Kwa jina naitwa Dr. Isige Mutajaa, kaimu mganga mfawidhi hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara. Napenda kuchukua fursa hii kuzungumza machache. Kama hospitali tumejipanga katika kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa wananchi. Kwa kipindi kirefu kimekuwa pia na changamoto, wakati mwingine tunahitaji kutoa rufaa kwa baadhi ya wagonjwa kwenda mikoa ya jirani au hospitali kubwa zaidi, lakini tumeendelea kujipanga kuhakikisha huduma hizo zinaweza kupatikana katika taasisi yetu, na siku za chache za usoni tunategemea kuanza baadhi ya huduma. Mfano, kuna huduma ya kupima mfumo wa chakula, kuna kifaa au mashine inaitwa endoscope. Tuko kwenye hatua za mwisho za kuanza kutoa hiyo huduma, ambapo tukishafika hatua hiyo tutawatangazia, lakini kwa juhudi hizo tuna imani baadhi ya wagonjwa ambao tulikuwa tunawapa rufaa hiyo huduma wataweza kuipata hapa hapa hospitalini kwetu. Lakini pia sambamba na hilo tunategemea kuanzisha huduma za dialysis kwa maana usafishaji wa figo, na tuko ni hatua za mwisho kabisa, ambapo baada ya michakato yote kukaa sawa, na imani ndani ya siku chache zijazo wale ambao wenzetu wamekuwa na changamoto ya kusafisha figo, huduma hizo zitaweza kupatikana hapa. Lakini pia tumeendelea na manunuzi ya baadhi ya vifaa vya kuweza kusaidia ufanyikaji wa operation ambazo mara nyingi tulikuwa tunatoa rufaa kwenda mikoa jirani na hasa hospitali nyingine kubwa kama Benjamin Mkapa. Kuna vifaa vimeshafika ambao tunategemea kwa wale ambao wamekuwa wanapata changamoto labda kwa damu kuvujia ubongo baada ya ajali, baada ya muda si mrefu hizo huduma zitaweza kupatikana hapa na hakutokuwa na haja ya kutoa rufaa. Lakini pia tunaendelea kuimarisha kitengo chetu cha pua, koo na masikio, na baadhi ya huduma nyingi zitaongezeka katika hilo eneo kwa ajili ya kuweza kusaidia wateja wetu.
Mimi kwa majina naitwa Engineer Chazi Gweso, ni mhandisi wa ujenzi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara. Kama alivyosema kaimu mganga mfawidhi wa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Manyara tuko katika hatua za uanzishwaji wa huduma ya dialysis, yani kusafisha figo. Na hapa tulipo tuko katika jengo la hasa maalum, ili eneo liko katika maandalizi ya kutumika kwa ajili ya hiyo huduma ya usafishaji figo, yani dialysis. Na kwa sasa tuko katika hatua za maboresho ambayo yanaendana na huduma yenyewe kadiri ambavyo inatakiwa. Na kazi zinazoendelea kwa sasa ni kazi za upakaji rangi eneo letu, maboresho ya miundombinu ya maji kwa maana ya maji safi yatakayokuwa yanatumika katika usafishaji wa figo pamoja na maji taka yatakayokuwa yanatoka, na maandalizi ya vyumba vingine kama vyumba vya madaktari kwa maana ya consultation rooms na vyumba vya kubadilishia nguo madaktari na watoa huduma kwa ujumla. Na kazi yetu kwa ujumla hapa mpaka sasa hivi tumefikia 70% ya maboresho ili kufikia hatua ya mwisho kabisa na kuruhusu mashine za dialysis ziweze kusimikwa na kuanza kutoa huduma.